Nini sasa? Ubora kipindi kile ama
Lakini tumeona kipindi uwanja unafanywa marekebisho, kuna ilizi zimeonekana kwa Mkapa, tukawa tunajiuliza hizi ilizi za Simba au za Yanga? Za Simba au za Yanga?
ukapata jibu?
Tunaweza tukatumia tu mathematical, hesabu za kawaida, ili tujue ilizi za nani. Simba alikuwa patoki pale mechi 6 mfululizo, lakini tukiama uwanja Yanga hatoki.
Kwamba unataka kusema nini?
Maswali sasa tunajiuliza hapo, tukiama tu uwanja Yanga hatoki, hapo ndo tunakuja kupata jibu kwamba zile ilizi ni za nani. Jibu kwamba sisi Yanga wametuwekea ilizi watufunge kila mechi, ila tukiama uwanja tu tunawafunga wao. Tumeama uwanja tumewafunga. Mechi ya kwanza tumewafunga, wamekataa goli. Leo kaja refari Mkenya bila kadi, yani refa kaja bila kadi uwanjani. Leo kaja bila kadi, tunafunga Yanga. Tafsiri ni nini? Kwamba Yanga wameuchezea uwanja wa Benjamin Mkapa, watufunge kila mechi. Na ndio maana baada ya kutengeneza marekebisho vimeonekana vitu vya ajabu ndani ya uwanja. Tunakaribisha Meja Isamuhyo waje, waambie waje, kama ni wa King Faida, waambie waje, waje, tunawataka waje, waje, tunawataka waje.
Mandala uwezo wa kumfunga Yanga kwenye wiki mara mbili.
Yanga ni samaki, tumewakaanga hivi, tunageuza hivi tena, tunakaanga hivi, tunageuza hivi. Sisi tumefurahi. Lama umefurahi, wewe umefurahi, wewe Singano, wewe hapo, wewe Kishamba TV umefurahi.
Jumapili unatoka? Jumapili unatoka?
Ajibu, umefurahi hujafurahi? Jibu kwanza. Mmefurahi mjafurahi?
Tego huo.
Simba sisi kombe ni la nchi.
Wamewekea mtego lakini
Sio kombe letu sisi lile. Kombe la Tanzania nzima. Matakuwa kombe la muungano lile.
Muungano.
Matakuwa mfurahi. Wewe umefurahi hujafurahi?
Mandala.
Kwa hiyo upendi muungano?
Mimi nimefurahi.
Unapenda. Wewe ngoja, wewe umefurahi hujafurahi?
Mandala. Umefurahi nini?
Kuhusu lile kombe umefurahi hujafurahi?
Mimi nimefurahi mpira mzuri niliouona jana.
No, kombe la muungano wewe upendi muungano.
Mandala, pengine marefa wa kigeni wanawavutia zaidi kwa upande wa Simba.
Sana sana marefa ya kigeni hawana kashikashi, wala marefa ya kigeni hawana maelekezo. Wanachezesha mpira jako namuona Ally Kamwe anampiga mluzi refa hivi. Pyo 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 pyo.
Mandala unatupiga ujue.
Refa anafanya hivi, refa sitaki, toka toka toka. Hataki yani. Anasema anakataa hivi, hataki. Tucheze mpira. Okelo mlimuona, wewe ulimuona Okelo jana?
Ndio nimemwona.
Alikuwa anafanya nini uwanjani?
Alikuwepo uwanjani.
Anacheza.
Alikuwa anatembea tu PA hivi, anazurura tu. Uwanja mechi imempalia, anazurura. Anasubiria mechi zao za maelekezo za mzee wa Jambia. Ndio anasubiria hizo mechi. Jana alikuwa anazurura tu hivi. Narudia tena, narudia, katika ardhi ya Tanzania haitotokea wala haitokuja mchezaji kama Chama Mwamba Lusaka.
Ndio.
Pigani makofi.
Katika ardhi ya Tanzania.
Haitotokea wala haitokuja tena mchezaji kama Chama. Heshima kwa Chama. Makofi kwa Chama. Chama anapiga mpira science. Jana nilimwangalia Chama, kuna muda kwa anapiga zile contact question pass area. Wewe hujasoma huwezi kujua. Chama kuna muda alikuwa anapiga zile spontaneous question pass. Wewe unazijua hizo. Kuna muda akaja digestion and disease football. Elimu hiyo sasa hapo.
Pengine kurudi kwa Chama ndo kurudi kwa makombe Msimbazi.
Sasa wewe umeona.
Simba bila Chama mwendi.
Sikiliza, kombe la kwanza la Muungano kachukua nani msimu huu? Kombe la kwanza kombe gani? Kombe la kwanza kombe gani msimu?
CNC lile kombe la ngao ya jamii.
Yanga jamii sio kombe.
Tuachane nalo.
Ule ufunguzi wa ligi. Kombe hili ndio la kwanza.
Mapinduzi.
Kachukua nani? Kombe la kwanza. Hili hapa kachukua nani?
Muungano.
Hii kachukua Simba.
Ndio tumeanza hivyo baba. Kombe la pili sisi, kombe la tatu sisi, kombe la nne sisi, la tano likuwepo sisi, na lingine sisi. Narudia tena, tumechukua tuzo zote, mchezaji bora, tumechukua kombe, goli bora, mashabiki bora, mpaka panda boti bora tumechukua sisi.
Kiufupi uteja sasa, uteja sasa basi.
Wapanda boti bora. Nani? Utaja gani?
Uteja sasa basi. Wa kufungwa na mtani.
Utaja unaotaka nani? Sisi hatufunge. Simba unstoppable. Simba unstoppable. Hakuna kumzuia Simba. Hakuna timu ya kuzuia Simba katika ardhi ya Tanzania. Tukutane Jenerali Meja Isamuhyo. Na nawaibia siri. Tumeongea na uongozi wa Simba. Tiketi tuuze siri siri, kimya kimya. Tunabakisha tiketi 7 tu za Yanga. Tunauza yani yeye wenyewe.
Mjaze wenyewe.
Maji naomba maji.
Mtani asije.
Wewe ninyo kidogo.
Upozeko.
Narudia. Nimeongea na uongozi wa Simba kwamba tiketi tununue kimya kimya zote, tubakishe tiketi 7 tu. Godi yangu anamuona pale, Kevo kule, Kizingo anamuona kule, mmoja mmoja. Uwanja zima tunajaa sisi.
Kwa ajili ya nini sasa?
Huu ndio ubaya ubwela. The bad is back unstoppable. The bad is back unstoppable. Ubaya ubwela. Nani Yanga ana uwanja? Yanga ana uwanja. Yanga ana uwanja. Sisi Simba timu ya jeshi, uwanja wetu JKT, wao wana uwanja.
Hawana.
Wao na uwanja. Sisi hapa, sisi makomando. Hii Simba makomando.
Vipi sasa kuelekea dabi, ulinzi upo pale Meja Jenerali?
Nini?
Ulinzi.
Na wasijitoka, yani asijipendekeze mchezaji wa Yanga au shabiki wa Yanga kukatiza Meja Isamuhyo, akatize aone. Kichura chura mpaka siku ya mechi. Yaani hakika narudi wewe. Narudi ni tahadhari, asijitokeze mchezaji, steward, rangi, shabiki katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Kichura chura kinaanza leo mpaka siku ya dabi. Kichura chura.
Ni kwa ushindi.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Target ni kwenda kunyanyua kombe. Namshukuru sana Mungu wetu, tumeshanyanyua kombe.
Licha ya kuchukua kombe, lakini pia mmelipata kombe mbele ya mtani. Furaha ipo ya namna gani?
Toshelezi. Furaha ipo, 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 wana Simba tuna enjoy. Yaani light ungeingia ndani ya mwili wangu ungeona furaha nilokuwa nayo. Nimefarijika sana, nimefarijika mno. Yaani na furaha ya hatari sana. Napongeza sana technical bench, wachezaji wangu, viongozi wangu na wana Simba wote Afrika Mashariki na Kati, Afrika na duniani kote. Dua zao na sala zao zimetuwezesha tumenyanyua kombe. Awali yote kwa yote, aliyekula amekula. Target ni kunyanyua makombe. Tushaanza na la Muungano, kombe kubwa, sio kombe la mchezo mchezo. Tumeona timu yetu jinsi ilivyopambana, tumemwona mwalimu wetu. Jambo la faraja zaidi ambalo linanifurahisha mimi, tumechukua vyote, tumechukua kombe, mchezaji bora, kipa bora, kila kitu tumechukua sisi. Kwa kifupi, nimefarijika mno, nimefurahi sana sana sana.
Mnaweza mkasema sasa ile kodi ya kufungwa na mtani mmeifungua sasa, uteja sasa basi.
Sisi, narudia kusema, watani walikuwa wakitufunga mara nyingi, walikuwa waamuzi wanawasaidia. Hilo lilikuwa halina mjadala na wala halina ubishi, na ndio maana kama ulivyoona kaletwa mwamuzi kutoka Kenya, kacheza haki, watu wote tumeshuhudia, na ina imani kabisa ile penalti kama ingekuwa refa hapa ndani isingekuwa penalti.
Asingeweka.
Tumepata nyingi sana penalti za staili ile, nyingi sana, nyingi sana.
Mimi nikushukuru sana.
Ombi.
Shabiki kama hao unavyotazama hao wakiwa wanawasili sasa mdogo mdogo kutoka visiwani Zanzibar mara baada ya kuchukua huo ubingwa wa kombe la Muungano, na wana furaha kweli kweli wakiwa wanatamba, wanatuma salamu kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya Jumapili Mei 3 pale kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Wanasema mtani sasa hivi wamezipata kodi zako mzee.
Naam, kwema, shwari, niko vizuri, nashukuru sana.
Kwema, uko vizuri? Hongera sana. Ehe, imekuwaje bwana, mmechukua ushindi lakini mtani mmemwadhibu?
Na ndio ushindi wenye utamu. Unajua wao walichukua ushindi kwa kuwafunga Azamu wakawa mabingwa, haikunoga.
Ndio.
Sasa sisi tumegonga alafu tukagonga tena. Yeah.
Hongereni sana.
Nashukuru sana.
Pengine salamu gani mnazituma sasa kuelekea mchezo wa Jumapili hapo?
Tuko kwenye marathon ya mpira. Kwa kama tuko kwenye marathon tusitegemee kwamba tunakwenda kushinda tu. Mimi salamu nazoambia, sisi ni wanaume, sisi ni people. Tutakutana. Ngoma bado iko uwanjani.
Ni kweli sasa ule uteja wa kufungwa na mtani umeisha?
Hatusemi maisha, bali tunapambana uishe. Maana kama tumefungwa mara 6 alafu tumeshinda mara moja, tunataka kwamba tumemaliza uteja, hiyo mimi kwangu hapana. Tunapambana tuumalize uteja. Tukishinda mechi 3 mfululizo tutakuwa tuna imani kwamba tumeufuta uteja.
Na
Lakini sasa hivi tumeshinda leo, kesho tukifungwa, uteja unaendelea kuwekwa pale pale na watapata cha kuongea zaidi.
pengine
Lakini mtani anasema kombe amekupatia, alikuwa hana shida nalo.
Hayo ni maneno ya kwenye kanga mamii. Hayo ni maneno ya kwenye kanga. Una maana wangekuwa wanatupatia kwamba wangeenda, wasingeingia uwanjani, wangesema wapeni. Mbona wamepambana? Mbona wamekanyaga watu mpaka na kuwaumiza? Walikuwa wanataka nini?
Si wamekamilisha ratiba?
Unajua mtu asiyejua michezo huwa anakuwa akosi cha kuongea. Wakubali kwamba wameshindwa, kombe limekwenda sehemu nyingine, wajipange kwa wakati mwingine. Haya ndio maisha.
wanasema nguvu wanawekeza sasa kwenye ligi kuu.
Kila mtu anawekeza nguvu kwenye ligi kuu, sio wao tu. Na huko wana nguvu sababu marefa si wa kwao. Watuletee marefa wa nje. Refa mmoja aliyechezesha mechi jana ni marefa wote wa ligi kuu. Marefa wa Tanzania wajitathmini kwamba wanakosea wapi, waondoe ushabiki, au kama shida ni elimu waongeze elimu. Lakini hii inafanya kina Arajiga walale vichwa vikiwauma.
Na umegusia hapo kuhusiana na marefa kutoka nje, na mchezo wa dabi ya Jumapili tumepata tetesi kwamba marefa leo wanatoka nchini Morocco. Pengine hii inawapa matumaini.
Hii kwa kweli nahisi kama mateso yataendelea kwao.
Mateso yanaendelea.
Yeah, kwa hiyo kwa marefa kutoka nje.
Marefa kutoka
Baada ya mechi ya dabi ya kesho kutwa, wenyewe watawakataa marefa, sababu si ndio waanzilishi wa ubishi, watasema hatutaki tena kuchezeshwa na marefa kutoka nje, sababu watakuwa hawana faida na wao.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Kashangilia ubingwa.
Nashukuru sana.